Suratu Nuh imeteremka Makka. Sura hii tukufu imefafanua kisa cha Nuh'u alayhi salam pamoja na kaumu yake. Ikasimulia habari za wito wake kwa dhahir, kisha kwa siri na kwa dhahir. Na ikaeleza mashtaka yake kumshtakia Mwenyezi Mungu juu ya walivyompuuza na inda waliomfanyia, na ikasajili kukakamia kwao kuyaabudu masanamu mpaka wakastahiki kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Nuh'u alipokata tamaa nao kuukubali wito wake, aliwaapiza wahiliki na waangamie, na akajiombea nafsi yake na wanawe, waumini wanaume na waumini wanawake wapate msamaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
Hakika sisi tulimtuma Nuh'u kwa watu wake, waonye kaumu yako kabla ya kuwafikia adhabu chungu.
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
Akasema, enyi watu wangu, kwa hakika mimi ni mwonyaji wa dhahir kwenu,
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون.
ya kwamba mumwabudu Mwenyezi Mungu na mumche yeye na mumtii.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
Atakughufirieni madhambi yenu na atakuakhirisheni mpaka muda uliowekwa. Hakika muda wa Mwenyezi Mungu utapofika haucheleweshwi, laiti mngejua.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا
Akasema, ee Mola wangu mlezi, hakika mimi nimewaita watu wangu usiku na mchana,
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
lakini wito wangu haukuwazidisha ila kukimbia.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Na hakika mimi kila nilipowaita ili upate kuwaghufiria, walijiziba masikio yao kwa vidole vyao, na wakajigubika nguo zao, na wakakamia, na wakatakabar vikubwa mno.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Tena niliwaita kwa uwazi,
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
kisha nikawatangazia kwa kelele, tena nikasema nao kwa siri.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Nikasema, ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe.
يرسل السماء عليكم مدرارا
Atakuleteni mvua inyeshe mfululizo,
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
na atakupeni mali na wana, na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito.
ما لكم لا ترجون لله وقارا
Mna nini hamweki heshima ya Mwenyezi Mungu,
وقد خلقكم أطوارا.
na hali yeye kakuumbeni daraja baada ya daraja?
ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا
Kwani hamuoni jinsi Mwenyezi Mungu alivyoziumba mbingu saba kwa matabaka,
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
na akaufanya mwezi ndani yake uwe nuru, na akalifanya jua kuwa taa?
والله أنبتكم من الأرض نباتا
Na Mwenyezi Mungu amekuotesheni katika ardhi kama mmea.
ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا.
Kisha atakurudisheni humo na atakutoeni tena.
والله جعل لكم الأرض بساطا
Na Mwenyezi Mungu amekukunjulieni ardhi kama busati,
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
ili mtembee humo katika njia zilizopana.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
Na Nuh'u akasema, Mola wangu mlezi, hakika hao wameniasi na wamemfuata yule ambaye mali yake na wanawe hawakumzidishia ila hasara.
ومكروا مكرا كبارا.
Na wakapanga vitimbi vikubwa.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Na wakasema, msiwaache miungu yenu wala msimwache Wada wala Su'a wala Yaghutha wala Yauka wala Nasra.
وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Na hao walikwisha wapoteza wengi, wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Basi kwa ajili ya makosa yao waligharikishwa wakaingizwa motoni, wala hawakuwapata wa kuwanusuru badala ya Mwenyezi Mungu.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Na Nuh'u akasema, Mola wangu mlezi, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yote katika makafiri.
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Hakika ukiwaacha watawapoteza waja wako, wala wao hawatazaa ila waovu makafiri.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Mola wangu mlezi, nighufirie mimi na wazazi wangu na kila aliyeingia nyumbani kwangu kuwa ni mwenye kuamini, na waumini wote wanaume na waumini wanawake, na wala usiwazidishie waliodhulumu ila kupotea.